Na mwanafunzi wa kidato cha pili katika shule ya wasichana ya Muthambi amepotea.
Wendy Joy Ntinyari aliripotiwa kupotea shuleni tarehe 14 mwezi huu.
Uchungu wa mama asiyejua mwanawe aliko.
My girl was in their hands. The school really should do something to try and get my daughter back.
Shule inasema kuwa msichana huyo alilalamikia kutohisi vyema. Mwalimu mkuu alisema alipata ilani kutoka kwa mamake msichana ili Wendy aende kwa matibabu. Kisha mamake alimwambia aende kwa nyanyake.
Saa ile anakuja mimi nampeleka hospitali na saa ile anasikia mzuri mimi namuweka kwa gari anaenda mpaka shule. Na sisi tunaongea na walimu wanaambia sisi anapika.
Aliporejea shuleni alikabiliwa na kesi ya utovu wa nidhamu. Ilisemekana alikuwa amevaa nguo za nyumbani na alifika shuleni saa 11 jioni baada ya kupitia katika shule ya wavulana ya Chogoria kukutana na wenzake waliohudhuria tamasha za muziki. Na alitakiwa aandike taarifa yake, lakini alitoweka siku iliyofuata.
Saturday I was called by the teacher on duty around 10:30 a.m. And I was in the compound. She told me that Wendy Joy could not be found in the compound. It had been reported to her by Joy's friends and her dormitory mates that she was not in the compound.
Tarehe 15 mwezi huu, mwalimu mkuu alipiga ripoti polisi kutoweka kwa mwanafunzi huyo.
Now I was just talking to the principal, any information from the girls, are you interrogating them to get anything, any clue? But now the information they were getting, it's just how she was restless. She didn't share anything with anybody.
Sasa mimi naambia serikali ichukue mkono kwa hiyo shule, bapatie mimi mtoto yangu.
Tunafanya uchunguzi, tumefanya circulation na bado hatujapata mahali hiyo mtoto alienda.
Helen Aura,